Hii ni habari njema kwa wanayanga wote na wapenzi wa kabumbu. Siku ya jana ya tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2023, kikosi cha Yanga kilielekea huko nchini Mali kwa ajili ya kwenda kukabiliana na Real Bamako katika mchezo wao wa kombe la shirikisho. Ikumbuke kwamba haikuwa safari ya moja kwa moja kutoka Tanzania hadi nchini Mali, bali ilitoka Tanzania na kisha kuelekea Ethiopia na ndipo kuelekea nchini Mali. Na habari njema ni kumuhusu Feisal Salum Abdallah ambaye TFF hapo awali ilishasema kimkataba bado ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Kuthibitisha hilo, Feisal Salum amesafiri na kikosi cha Yanga kuelekea nchini Mali, na wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi ya kwamba inakuwaje mchezaji ambaye kwa takribani miezi miwili na zaidi yupo nje akaunganishwa kwenye kikosi ambacho kinaenda kukabiliana na timu kubwa kimataifa. Yote hayo ameajibia Profesa Nabi. Nikukumbushe tu msimamo wa kundi D kombe la shirikisho, namba moja kabisa ni US Monastir ambao wao wana pointi 4. Wanafuatia TP Mazembe, wao wana pointi 3, ambapo wamegongana na klabu ya Yanga. Wao Yanga tunaweka nafasi ya tatu, wana pointi 3, lakini Real Bamako wao wana pointi 1 tu. Kwa hiyo katika kundi hilo Bamako wao ndio wanashika mkia, na Yanga kwa maana hiyo inakwenda kucheza na timu ambayo inashika mkia na inatamani kujinasibu walau ipande juu. Maneno ya Profesa Nabi kuhusiana na nafasi za uchezaji ndani ya klabu ya Yanga, amesema kila mchezaji anatakiwa kupata nafasi, ndiyo maana ya timu. Niliona kuna umuhimu wa kufanya mabadiliko kadhaa kwenye kikosi kulingana na ratiba tulionayo mbele yetu, lakini nimesikitishwa na viwango vya baadhi ya wachezaji ambao hawaonekani kubadilika. Kuna wachezaji ambao wameridhika, hawaonyeshi kuwa na shauku ya kucheza mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza. Hiyo ni mbaya na ni kitu ambacho hakitakiwi kuwa kwenye klabu kama hii yenye malengo makubwa. Profesa Nabi amelaumu baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, lakini pindi wanapopewa nafasi ya kucheza bado wanakuwa hawaonyeshi shauku na kuonyesha uwezo mkubwa ili waweze kupata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza. Profesa Nabi amezungumza hilo. Kubwa zaidi ni kumhusu Feisal Salum Abdallah ambaye amerejea ndani ya klabu ya Yanga, ingawaje mpaka hivi sasa hakuna official statement ambayo klabu imeitoa, ingawaje picha kadhaa zinamuonyesha Feisal akiwa pamoja na wachezaji huko Ethiopia ambapo walitua kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kuelekea Mali, lakini pia ameonekana akiwa mazoezini akifuliwa na Profesa Nabi. Je, wamemalizana na kila kitu kipo shwari? Ni nani amemuhitaji mwenzake? Feisal ameona anazidi kukididimiza kipaji chake na ameona ni vema mambo haya yaishe. Ameomba msamaha ndani ya klabu ama amerejea kwa mfumo upi? Tukumbuke siku chache zilizopita rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi alikuwa akizungumza ndani ya kipindi maalum cha Clouds TV ambapo alisema wao kama klabu wapo tayari kumpa ushirikiano wa kila aina Feisal mara tu atakaporejea ndani ya klabu hiyo. Lakini siku chache zilizopita Profesa Nabi alizungumza kuhusiana na yeye kumpigia Feisal Salum na mazungumzo yao yalidumu kwa muda wa dakika 45, ambapo miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumza na Feisal Salum ni kuhusiana na kurejea ndani ya klabu, ambapo majibu aliyopewa Profesa Nabi, Feisal alisema yupo tayari kurejea muda wowote ndani ya klabu ya Yanga na endapo atakuwa amemalizana Na viongozi wa klabu hiyo. Maneno yamekuwa mengi sana na wengi wakisema Feisal anakipoteza kipaji chake. Kukaa nje kwa muda mrefu kunazidi kuua karia yake ya mpira aliyoitengeneza kwa muda mrefu. Wengi wachezaji wameshuhudiwa kukaa nje muda mrefu kumekuwa kukiharibu viwango vyao. Je, kwa Feisal hili likoje? Mara kadhaa alikuwa akionekana akicheza na JKU, timu ambayo ipo huko visiwani Zanzibar, na timu yake ya muda mrefu amekuwa akifanya mazoezi. Je, inatosha kukifanya kiwango cha Feisal Salum kiendelee kubakia pale pale ama kiongezeke zaidi kufanya mazoezi? Amekosa michezo mizuri ya kimataifa ambayo ingeweza kumtangaza zaidi na pengine angeonekana na kupelekea kuuzwa ama aende huko ambako angepata maslahi makubwa zaidi. Maoni yako ni yapi? Hakikisha unadondosha maoni yako kwenye comment section. Lakini pia usisahau kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Na habari njema ni kumuhusu Feisal Salum Abdalla ambaye TFF hapo awali ilishasema kimkataba bado ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Kuthibitisha hilo, Feisal Salum amesafiri na kikosi cha Yanga kuelekea nchini Mali, na wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi ya kwamba inakuwaje mchezaji ambaye kwa takribani miezi miwili na zaidi yupo nje akaunganishwa kwenye kikosi ambacho kinaenda kukabiliana na timu kubwa kimataifa. Yote hayo ameajibia Profesa Nabi. Nikukumbushe tu msimamo wa kundi D kombe la shirikisho, namba 1 kabisa ni US Monastir ambao wao wana pointi 4. Wanafuatia TP Mazembe wao wana pointi 3, ambapo wamegongana na klabu ya Yanga. Wao Yanga tunaweka nafasi ya 3, wana pointi 3, lakini Real Bamako wao wana pointi 1 tu. Kwa hiyo katika kundi hilo Bamako wao ndio wanashika mkia, na Yanga kwa maana hiyo inakwenda kucheza na timu ambayo inashika mkia na inatamani kujinasibu walau ipande juu. Maneno ya Profesa Nabi kuhusiana na nafasi za uchezaji ndani ya klabu ya Yanga, amesema kila mchezaji anatakiwa kupata nafasi, ndiyo maana ya timu. Niliona kuna umuhimu wa kufanya mabadiliko kadhaa kwenye kikosi kulingana na ratiba tulionayo mbele yetu, lakini nimesikitishwa na viwango vya baadhi ya wachezaji ambao hawaonekani kubadilika. Kuna wachezaji ambao